Mwana wa Mungu,
Child of God,
kushukuru Mungu
to thank God
katika kila eneo la maisha yako
in every aspect of your life,
inafanya milango yako iliyokuwa imefungwa
it makes the doors that have been closed to be open.
kufunguka. Shukrani huwa inasababisha milango iliyofungwa
Thanksgiving makes the door that has closed for a very long time to be opened.
kwa muda mrefu kufunguka, kwa sababu kama kuna kitu ambacho shetani hapendi ni moyo wa shukrani.
Because if it's something the devil doesn't want, it's the heart of thanksgiving.
Shetani hapendi kabisa moyo wa shukrani, kwa sababu anajua siri moja: moyo wenye shukrani ni moyo unaompendeza Mungu,
The devil does not like the heart of thanksgiving because he knows one secret. A heart of thanksgiving is a heart that pleases God.
ni moyo unayoleta nyongeza.
Is a heart that brings increase.
Kumshukuru Mungu unapokuja zaidi na dhabihu ya shukrani inasababisha nyongeza.
To thank God, when you come with the thanksgiving offering, it makes an increase.
Mungu ni Mungu anayezidisha na kuongeza watu wenye moyo wa shukrani.
God is the God that multiplies and increases to the people with a thankful heart.
Nataka niende kwenye maisha ya reality.
I want to go into a real life.
Wewe una watoto wawili,
You have two children.
umewapa wote mkate.
You have given all of them bread.
Kuna mtoto mmoja kila ukimpa mkate
There is a child, every time you give them bread,
anakuja anasema asante mama.
they say, thank you, mother.
Na anapoisema hiyo asante, anaisema kutoka kwenye kilindi cha moyo.
And when they say that thank you, and they say it from their heart.
Na kuna mwingine ukimpa kama anapora.
And there is another one, when you give them, it's like they take it away.
Ni nani ambaye ukisafiri utamfikiria?
Who, when you travel, you think of?
Utamfikiria yule mtoto mwenye moyo wa shukrani.
You think of the one with a thankful heart.
Nasema na kanisa, utasema mtoto wangu huyu nikimpa chochote anashukuru.
You say, this child of mine, whenever I give thanks.
Lakini huyu hata ukimpa nini
But the other one, whatever you give, they have no heart of thankful heart.
hana moyo wa shukrani. Kwa hiyo shukrani inaongeza penzi. Oh, rabayanda bashekete.
So thankfulness increases the love.
Inaongeza kupendwa na Mungu.
It increases to be loved by God.
Unapokuwa na moyo wa shukrani, unaugusa moyo wa Mungu, na Mungu anaongeza kukupenda,
When you have a thankful heart, you touch the heart of God. And God increases to love you
kwa sababu Mungu anapendezwa na shukrani.
because God is pleased with thanksgiving.
Yesu Kristo anataka kufanya muujiza.
Jesus Christ wants to do a miracle.
Kwanza alianza na shukrani na kushukuru Mungu kwa kuwa unanisikia.
First, he started with thanksgiving and to thank God for he hears me.
Hakusema tu Lazaro toka.
He didn't say, Lazarus, come out.
Alitanguliza shukrani ili kuwafungua lango la uponyaji wa Lazaro,
He started with the thanksgiving so to open the door of healing for Lazarus.
ili kuleta ukombozi wa Lazaro.
So that to bring the deliverance of Lazarus, it was first to thank him that he can do a miracle.
Ilikuwa kwanza amshukuru anayeweza kufanya muujiza. Mwana wa Mungu, Mungu wetu ni Mungu mtenda muujiza.
Child of God, our God is a miracle working God.
Lakini kuna miujiza mingine inatokana na moyo wa shukrani.
But there are other miracles. It comes from a heart of thanksgiving.
Kuna kuzidishwa na kuongezwa, kuna kuinuliwa ukiwa ni mtu wa shukrani.
There is the increase and to multiply. There is being lifting when you are a person of thanksgiving.
Nataka nikwambie, hata mimi mwanadamu wa kawaida napenda kushukuriwa.
I want to tell you, even I, a normal human being, I would like to be thanked.
Na unapokuwa na moyo wa shukrani, kama nilikupa kitenge kimoja, nitakuongezea na cha pili.
And when you have a heart of thanksgiving, if I gave you one kitenge, I will increase, I will add in a second one.
Nikiona una shukrani, na kesho nitafanya kitu kwako.
When I see you thankful, and tomorrow I'll do something to you.
Shukrani inavuta muujiza.
Thanksgiving brings miracles.
Shukrani inageuza hatima za watu.
Thanksgiving changes the destiny of people.
Mwenye moyo wa shukrani hawezi kuishi maisha ya kustruggle, kwa sababu mbingu zinamwangalia.
A person with a thanksgiving heart can never live a life of struggling because the heavens look at them, at her or him.